Kiana na jahazi la Clouds FM tulikuwa hapa katika eneo la Kifuru, maeneo ya Tabata huku, na tulikuwa katika kiwanja kimoja kinafahamika kwa jina la Mleo Liquors, ambapo hapa tulipata nafasi ya kushuhudia mtanange baina ya Simba dhidi ya Al Ahly, ufunguzi wa michuano ya Africanfootnalllegue ambao leo umefanyika na mchezo kushuhudia ukimalizika kwa sare ya magoli 2-2. Ukiachilia mbali timu Jahazi ambao tulikuwa tunashirikiana nao hapa, lakini vile vile tumekuwa na mashabiki wengi wa soka ambao wameweza kujitokeza na kushuhudia mtanange huo ambao umemalizika kwa sare kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Niko hapa na wadau wa soka, especially mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao walikuwa ndio wenye shughuli tunaweza tukasema siku ya leo, na nitazungumza nao hapa kujua wamepokeaje matokeo na matarajio ni yapi kuelekea katika mchezo ujao. Unaitwa nani brother?
Naitwa Joseph Andrew.
Joseph Andrew, shabiki wa Simba kindakindaki.
Hatari sana brother.
Ehe, 2-2 dhidi ya Al Ahly, umeipokeaje hii?
Kwa masikitiko sana. Hii game ilikuwa ya kwetu. Game ilikuwa ya kwetu. Basi tu hatukuwa makini. Kwa mfano ile goli alilorudisha ile la pili lile. Basi tu yani limeingia kiaina fulani ambao sikutarajia. Lakini bado nafikiri sidhani kama kule tutaweza kuwafunga kule kwao.
Lakini kuna maoni ya wengi pale walikuwa wanasema kwamba idara ya ulinzi ya Simba ilikuwa ina makosa ambayo wanaamini pengine Al Ahly wangeweza kupata magoli zaidi. Wewe hili unalionaje?
Ni sahihi. Hatukuwa makini. Mabeki wetu kidogo hawakuwa makini, na huyu upande wa kulia nani Hussein nani Mohamed Hussein upande wa kushoto hakuwa makini, alichoka.
Mohamed Hussein upande wa kushoto huo.
Sema sasa refa anafikia kufanya nani mabadiliko mapema, lakini nafikiri tutarekebisha nani mechi inayofuata.
Kwa maana hiyo unalo tumaini kwenye mechi ya Misri, Simba inaweza ikafanya kitu.
Ya tunaweza tukafunga. Yani ni walaini na wenyewe wanaifahamu Simba. Kwa hiyo maana lazima wanaifahamu, lakini tunaweza tukapindua matokeo kule kwa.
Sawa, huyo ni shabiki wa kwanza, lakini pia nitazungumza na shabiki mwingine wa mnyama kabla ya kuwasikiliza pia watu wa upande wa pili nao wanazungumziaje mchezo huu. Mambo vipi brother?
Mambo poa tu, sijui wewe bro.
Mimi nashukuru niko vizuri sana. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Benjamin Soko, ni mkazi wa hapa Kifuru Kinyerezi.
Kutoka Kifuru, bwana Benjamin Soko. Hebu niambie wewe umepokeaje matokeo ya sare ya magoli 2-2?
Kiukweli mimi sijaridhika na matokeo. In short kwamba mchezo ulikuwa ni wa kwetu, mchezo ulikuwa ni open space kwetu, lakini mafuadi wetu na mabeki walikuwa na uzembe fulani, kwa sababu wale jamaa waliingia kwa uoga kabisa, wanaamini kabisa wanakuja kupoteza mchezo. Walikuja kwa lengo la kupoteza muda na kututoa kwenye game. Tumepata goli jepesi sana, goli la pili, lakini limerudi kwa wakati ambao hata sikutegemea kabisa. Goli la kizembe, mabeki hawajakaba, mafua, yani short kwamba hatukuwa makini kwenye ukabaji na nini na nini, lakini na matumaini kwamba kule kwao tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Okay, bado una matumaini.
Mimi na matumaini kabisa, tuna sababu kama wameweza kudraw kwetu, kwa nini sisi tuweze kuwafunga kwao? Sisi tunaweza kwenda kuwafunga kwao.
Okay. Na kwa wachezaji ambao walihusika kwenye mchezo wa leo, mchezaji upi alikukosha zaidi na mchezaji upi ambaye unadhani kwamba yeye leo hakuwa na siku nzuri?
Mimi mchezaji aliyenikosha kabisa ni Kanuti. Kanuti alivyoingia amekuja kufanya kitu kimoja kizuri sana. Lakini mchezaji ambaye nilihitaji, yani nilipenda atoke mapema kabisa leo akuwe kwenye mchezo ni Miquissone. Miquissone game ilimkataa mapema kabisa. Kama mimi ningekuwa kama kocha ningefanya sababu ya mapema kabisa kwa Miquissone.
Okay. Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, huyo ni shabiki mwingine wa mnyama na umesikia hapo, bado ana matumaini kwamba lolote linaweza likatokea kwenye mechi ambayo itapigwa kule nchini Misri, kwa maana ya mechi ya marejeano baina ya timu hizi mbili. Lakini vile vile bwana, hawakosekani mashabiki wa upande mwingine. Kama ambavyo unafahamu, Simba na Yanga mara zote wamekuwa wakienda pamoja, wakizungumza lugha moja, na ndio ladha ya mpira wa Tanzania wamekuwa wao. Wapo pia mashabiki wa soka wa Yanga. Unaitwa nani brother?
Aisee, mimi naitwa Gaston Shadrack, ni mkazi wa hapa Kinyerezi Kifuru.
Okay, na tumeshuhudia wote hapa dakika 90 za mechi hii ya uzinduzi wa Africanfootnalllegue, Simba na Al Ahly wakitoa sare ya magoli 2-2. Umefurahishwa na Simba?
Kwa mimi kama mwanasoka lakini ni mpenzi wa Yanga uaua. Kwanza nampongeza mtani. Sikutegemea mtani atatoka hivi, lakini mtani ametustiri. Japo hajatuvua nguo ila ametustiri. Na kitu kikubwa mtani katuonyesha kwamba huyu sisi tunapiga nje ndani.
Eh?
Tunapiga nje ndani.
Kwamba nyinyi mkikutana na Al Ahly Eh?
Tunapiga nje ndani. Kaka, bwana wamepiga mashuti 4, Simba kashinda magoli 2.
Eh.
Mimi Aziz Ki atapiga mashuti 5 tu, 3 ndani.
Lakini ukiwatazama Simba unahisi kwamba wanaweza kwenda kushindana wakienda ugenini?
Nini tunasema hali wanayo ya kushindana. Hali unaweza ukaona hali una nguvu lakini uwezo hauna. Hali wanayo, nguvu wanayo, ni uwezo mdogo mdogo wa kocha wao kufanya mabadiliko ya haraka.
Okay.
Wameprocess mpira, unamiliki mpira zaidi ya 55% kwa zaidi ya nusu saa, alafu haujapiga shoot on target. Kocha jifikirie.
Bwana, nashukuru sana ndugu yangu.
Amina, tuko pamoja.
Aya, hao ni mashabiki ambao tulikuwa nao hapa Kifuru katika eneo la Mleu Lekwas ambako tulikuwa tukishuhudia hapa mtanange huu wa uzinduzi wa Africanfootnalllegue, Simba mnyama akishuka dimbani dhidi ya Al Ahly. Lakini timu Jahazi bwana, unapoizungumzia timu Jahazi maana yake unamzungumzia Bantu, unazungumzia Captain Gardner G Habash, lakini vile vile unamzungumzia Musa Hussein ambaye yuko safarini, halikadhalika na Edgar Kibwana ambaye yeye ni kolabo la Sports Extra pamoja na Jahazi la Clouds FM.